Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yametendeka katika taifa la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Hii leo ni Jumanne, siku ambayo iliweza kutangazwa na vijana wa Gen Z kwamba ni siku ya holiday ili kurenovate, kufanyia mabadiliko, kuona mahala ambapo taifa limeweza kuharibika, walete waweze kulishona kidogo, angalau liweze kukua sawa. Vijana hao walisema kwamba hawawezi wakatoka barabarani mpaka siku ambayo wataona all the cabinet secretary, all the principal secretaries ambao ni wasaidizi wa cabinet secretaries wameenda nyumbani, all the advisors wa William Ruto wameenda nyumbani because wao ndio wanampotosha. Kipindi ambapo vijana hawa waliweza kutangaza maandamano haya kupata haki kwa wale ambao wameweza kuangamizwa, serikali imekuwa ikitafuta namna ya kuweza kumaliza yale maandamano, namna ya kushika yale maandamano na kuweza kuyatupilia chini. Sasa hivi serikali inaendelea kuhire goons, hawa vijana ambao wanatembea na marungu. Serikali imekuwa ikisema kwamba maandamano ya vijana wa Gen Z yameweza kugeuka na ya kukua ya wahalifu, kitu ambacho nataka kuwapasha kwamba maandamano yetu ya vijana wa Gen Z yamekuwa ya amani. Hata nyinyi huwa mnaona sisi kitu ambacho huwa tunabeba ni bendera, firimbi na simu peke yake. Lakini sasa serikali iliweza kutafuta namna ambayo Wakenya nyinyi mtaanza kuchukia maandamano ya vijana wa Gen Z, mseme kwamba sasa Gen Z waachane na maandamano. Namna gani hiyo? Wanaenda wana hire goons, wanawalipa pesa, waende wabomoe maduka, waende waharibu mali ya Wakenya. Kisha nyinyi Wakenya mtaanza kusema kwamba mali yetu, businesses zetu, maduka yetu yaliweza kubomolewa na vijana wa Gen Z, ili hali sisi huwa tunakuwa peaceful. Hii leo nataka kuweza kuwahakikishia kwamba those goons ambao unapata kwamba wanavaa mask alafu wanapewa rungu, bakora, wanashirikiana na serikali. Katika picha ambayo nimeweza kutumiwa upande wa WhatsApp, nimeweza kuambiwa Mister, serikali imekuwa ikisema kwamba those goons ni sisi ambao vijana wa Gen Z tunaleta. Leo hii nataka niweze kukueleza hivi Mister, nimekuwa nikipita pita Nairobi, nimepatana na gari la polisi limesimama, alafu goons wako karibu na gari. Inaonekana kwamba walikuwa wanapata directives kutoka kwa maafisa wa polisi kwamba nyinyi pita sehemu fulani, pita sehemu nyingine, enda mbomoe mali ya wananchi. So hapa ndipo tumeweza kufika. Serikali ya Mheshimiwa Ruto badala ya kuweza kufanya yale mahitaji ambayo vijana wameweza kuyaleta, kama vile kumaliza ukabila, kama vile kuweza kumaliza corruption, mismanagement and misuse of Kenyan taxpayers money, kupunguza mishahara ya wabunge pamoja na mambo mengine. Ameona hayo mambo si ya muhimu, ameamua kuleta goons ili kudivert akili za Wakenya waanze kuchukia maandamano. Ebu angalia picha kama hiyo, wapenzi watazamaji. Hata wewe utashangaa, najua utashangaa. Those are goons wenye wako na bakora na marungu wako karibu na maafisa wa polisi. Hata Father Moss, unaona maafisa wa polisi ndio hapo ndani. Si unaona ndio hapo ndani, wao ndio wanawapea directives na maagizo. So hawa goons ambao wanabomoa maduka huwa wanashirikiana na maafisa wa polisi, huwa wanaambiana fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, enda mbomoe supermarket. Alafu sisi vijana wa Gen Z ambao tunatakia taifa letu mema tunaanza kuwekewa makosa. Tukiachana na hiyo ya Nairobi, nataka tena niweze kuwaonyesha, tufululize moja kwa moja kutoka jijini Nairobi tuingie katika kaunti ya Kericho yake ama ngome yake Rais William Ruto. Unajua maandamano ya kwanza kwanza tarehe 25, tarehe 19 mwezi wa tarehe 18 pamoja na tarehe 25 mwezi wa 6, maandamano yaliweza kuandaliwa jijini Kericho pamoja na Eldoret. William Ruto akaona aibu vile vile. Sasa hivi Bwana Ruto aliweza kutuma pesa kuelekea kwa Mutai, Eric Mutai ambaye ni governor wa kaunti ya Kericho, wakahaya goons. Kuna kanda ambayo inazidi kupatrol kwenye mitandao ya kijamii ama inazidi kusambazwa ikionyesha goons nao ambao wameweza kupewa marungu, wamejifunika uso, wana patrol Kericho County katika barabara ambayo iko mkabala na Mutai Shop. Kuna Mutai Shop, alafu hiyo barabara tena ukinyoosha inaenda kupatana na Cooperative Bank. Hapo sasa ndio hawa goons wanazidi kupatroli mdogo mdogo, Wakiwa wanajua kwamba wameingiza maybe 1000 ama 2000 kwa mfuko. Ndio hao.
Goons wamejaa Kericho. This Kericho town with goons. Hired goons.
Kutoka hapo, wapenzi watazamaji, nataka niweze kukuchukua katika kaunti ya Kakamega yake Fernandes Barasa. Inaonekana siku hizi Fernandes Barasa ameanza kujiunga katika kambi ya William Ruto. Toka kitambo watu walianza kusema kwamba Fernandes Barasa amekuwa msaliti. Inaonekana kwamba ameanza kukimbia kuelekea kwa serikali ya Bwana Ruto. Hii leo Fernandes Barasa alienda akaleta zaidi ya vijana 100, akawapea marungu, akawaambia funika uso, njoo katika afisi yangu tupige picha, tushike video so that we can sell fear to those Gen Z's who are planning to protest. Sasa tumeweza kuelekea mpaka kwa macounties, ngome za Azimio, ngome za William Ruto, wote wananunuliwa. Sasa nashangaa vijana nyinyi mnatumika when we are renovating our country. Just imagine nyinyi vijana mmepewa 1000 hii leo. Hiyo 1000 hata iwezi kanunua unga pakiti 3. Furthermore, hiyo 1000 hata ukipiga budget kwa nyumba ni kaunga, kasukari na mafuta, hiyo 1000 imeisha. Tena kesho utaenda kuhangaika kutafuta ajira, badala ungeweza kujiunga na vijana wenzako muweze kuandamana mkitaka kazi iweze kuundwa katika taifa letu la Kenya. Wala sio tumesoma tumemaliza vyuo vikuu tunaambiwa kwamba tuchukuliwe Saudi Arabia tuende kuosha mitaro. Angalia jinsi ambavyo goons katika kaunti ya Bungoma, yani kaunti ya Kakamega walivyoweza kujitokeza. Kitu ambacho Rais William Ruto hajui ni kwamba the more anaendelea kuleta goons, the more haya maandamano yanaendelea kulast hapa nchini. Unanielewa? Unajua vijana wa Gen Z wataonekana kwamba wameweza kudharauliwa, si ndio? Haya maandamano yataendelea kuongezeka hapa nchini pole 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 pole, baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, maandamano haya huenda yakaendelea hata mwaka mmoja, kwa sababu there is no way we demand for renovation in our country. Jobs ziweze kuundwa kwa vijana, overtaxation iweze kuisha, corruption iweze kuisha, then badala ya kuweza kufanya jinsi ambavyo tunahitaji, tunaletewa goons ambao tukiingia kwa barabara hawa goons ni yao moja, waende wabomee biashara, waharibu mali ya wananchi, then akina mama zetu, akina baba zetu waweze kukataa maandamano, waweze kusema kwamba Gen Z's hamna umuhimu, Gen Z's nyinyi ni kuharibu mali. What is your take, ladies and gentlemen?